Saa chache baada ya mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati kutangaza matokeo ya urais, mwenyekiti wa shirika la uangalizi wa uchaguzi ELOG Anne Ireri amesema kuwa kulingana na hesabu zao kupitia njia ya parallel vote tabulation, matokeo waliopata ni sawa na yale yaliyotangazwa na IEBC.
ELOG's PVT estimates are consistent with IEBC's official results for the 2022 presidential election. In light of our assessment of the election day processes and given that IEBC figures fall within the projected ranges, the PVT projections therefore corroborates the official results.
Kulingana na ELOG, uchaguzi wa mwaka 2022 umekuwa sawa ikilinganishwa na chaguzi zilizopita, wakidokeza kuwa mfumo wa kupitisha matokeo hayo ya uchaguzi ulifanya kazi vyema kuliko ilivyotarajiwa kwa asilimia 99 ya fomu 34A na fomu 34B zilizochapishwa katika wavuti ya IEBC. Hata hivyo, shirika hilo limeonyesha kutoridhishwa na vurugu zilizozuka huko Bomas baina ya viongozi wa kisiasa na maafisa kabla ya matokeo kutangazwa.
The results transmission system worked much better than expected, with over 99% of scanned images of the 34A and 34B posted on the IEBC web portal. However, we are extremely concerned about the chaos that broke out at the National Tallying Center at Bomas of Kenya, as well as a split within the IEBC, leading to some commissioners to quit from the tallying process and issue their own statements prior to the announcement of the presidential results. The 2022 general elections registered improvements from the 2017 process and culminated in an enhanced open and secured results management process.
Wametoa wito kwa Wakenya wote kuendelea kudumisha amani huku wakiwataka wagombea wote kutafuta njia mbadala ya kutatua tofauti zao haswa kwa matokeo ya urais.
ELOG therefore calls on all Kenyans to remain calm and maintain peace under the circumstances. We further call on the candidates to resolve disputes over election results, including results for the presidential election, peacefully through legal channels.